Udumavu kwa watoto wachanga unaendelea kushika kasi wilayani Kiteto mkoani Manyara kutokana na jamii kutozingatia kanuni za lishe na kutumia vyakula kwa mazoea. Haya yamebainika kwenye maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji ambapo kiwilaya yalifanyika katika kijiji cha Engusero wilayani Kiteto. Pamoja na mambo mengine, wasanii kutoka kabila la Wagogo wanapata fursa ya kutumbuiza kwa mtindo wa kuwasilisha ujumbe kwa umma, hasa kwa akina mama wanaonyonyesha watoto.
Maziwa mama pekee ni mambo yote kwa mtoto chini ya miezi 6. Elimu hii tunayopewa na shirika la Mwanzo Bora, maziwa mama pekee ni mambo yote kwa mtoto chini ya miezi 6.
Maziwa mama pekee ni mambo yote kwa mtoto. Maziwa ya mama yana virutubishi vyote, maziwa ya mama yana virutubishi vyote. Maziwa ya mama
Maziwa mama yana virutubishi vyote muhimu vinavyohitajika kukidhi mahitaji ya mtoto katika miezi 6 ya mwanzo.
muhimu kukidhi mahitaji katika miezi Maziwa ya mama
Maziwa ya mama yana virutubishi vyote muhimu vinavyohitajika kukidhi mahitaji ya mtoto katika miezi 6 ya mwanzo.
muhimu kukidhi mahitaji katika miezi maziwa ya mama ni kinga
Maziwa ya mama ni kinga dhidi ya magonjwa kwa mtoto.
dhidi ya magonjwa kwa mtoto. Maziwa ya mama ni kinga
Maziwa ya mama ni kinga dhidi ya magonjwa kwa mtoto.
dhidi ya mtoto. Maziwa ya mama ni kinga.
Maziwa ya mama ni kinga dhidi ya magonjwa kwa mtoto.
Fatuma Kawia ni mratibu wa huduma ya mama uzazi na mtoto kutoka idara ya afya wilayani Kiteto mkoani Manyara. Anazungumzia umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto.
Kwa upande wa mtoto, tafiti ambazo zilishawahi kufanyika huko siku za nyuma kwa kipindi kirefu zimedhihirisha kwamba unyonyeshaji wa maziwa ya mama, mtoto anaponyonyeshwa maziwa ya mama katika umri wa miezi 6 ya mwanzo, hicho ni chakula tosha kabisa cha kuweza kumtosheleza mtoto mahitaji yote ya kimwili katika ukuaji. Hahitaji chakula kingine cha aina yoyote, hata maji, akiwa na umri chini ya miezi 6. Kwa hiyo haya maneno ni ya kweli na yameshafanyiwa utafiti kudhihirisha hilo. Sawa? Watoto wanyonyeshwe maziwa ndani ya saa 1 baada ya kujifungua. Ukiangalia yanakuwa na rangi ya njano. Wamama wengine huwa wanayakwepa kwa sababu ambazo si za kweli, lakini kiukweli yale maziwa ya njano, yale yanayotoka ya mara ya kwanza, ndio maziwa ambayo mtoto anastahili kuyapata, kwa sababu yana virutubishi vingi na kikubwa zaidi yana kinga mwili ambayo yanaweza kumkinga mtoto asiweze kupata maradhi.
Na Mayani Edward kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Kinapa kupitia mradi wanaotekeleza wa lishe chini ya ufadhili wa shirika la USAID kutoka Marekani anapata fursa ya kuongea na akina mama hawa kuhusu namna bora ya kumlinda mtoto. Watoto wadogo wana aina ya vyakula wanavyokula kulingana na uchanga wa matumbo yao. Kutokana na hali hiyo, mtaalamu huyu anaonyesha mapishi ya vyakula kwa watoto kulingana na umri walionao.
Mboga hapa. Haya maboga tumeyachemsha kama kawaida. Tunaelewana eh? Lakini ili kupika chakula kizuri cha mtoto tunayaunga. Tunaelewana? Mmeona maboga? Yameshachemka, yameiva. Kwa hiyo kinachofuata tunayaunga kama chakula kingine cha kawaida. Tuko hapo. Vitunguu hivi hapa, tupo. Mnaniangalia? Sogeeni kidogo huku. Jamani, mnaangalia tunachofanya eh? Usafi. Unapoandaa unafunika na uchafu mwingine wowote kuweza kuingia kwenye chakula, ili uandae chakula ambacho ni kisafi. Kwa hiyo ukitoa ukikoroga unafunika chakula chako ili kiendelee kuwa nini? Kisafi.
Kwa upande wake, afisa lishe wa wilaya ya Kiteto Beatrice Lusanjuka anatoa somo kwa akina mama kuhusu suala zima la malezi ya mtoto.
Unaweza kukamua maziwa yako, cha msingi inabidi uwe msafi, sawa? Unapata chombo chako ambacho ni kisafi, kamua maziwa ya kutosha, sawa? Unayafunika. Ukishakamua maziwa, hata kama una friji unaweza kuyatunza, yanakaa masaa 8 bila kuharibika. Tumeelewana jamani? Yule unayemwacha nyumbani unamwelekeza, sawa? Hivi maziwa yakipoa mnayapashaje? Nani ajitokeze aniambie? Utayapashaje yale maziwa kama yamepoa?
Unachemsha maji ya moto, unaweka kile chombo, unaweka juu ya yale maji.
Ehe. Sawa. Mmesikia jamani eh? Usije ukachukua yale maziwa ukaweka kwenye sufuria, sawa? Ukaanza kuchemsha tena.
Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Kiteto Bwana Patrick anaonyesha akina mama hawa namna bora ya kumshika mtoto wakati wa unyonyeshaji.
Umeona eh? Tumbo la mtoto na la mama la kushoto.
Itakuwa titi la wapi? La kushoto. Ile sehemu nyeusi ya chuchu ile ya titi, ile sehemu nyeusi ya titi lazima ingie mdomoni mwa mtoto. Sio chuchu tu, ile sehemu nyeusi. Sawa mama, ile sehemu nyeusi ya titi lazima ingie ndani. Wewe unamweka mtoto mama. Umeelewa? Umeelewa mama, unanisikia? Unamshika kama ulivyomshika hivi. Na unahakikisha ile sehemu nyeusi ya titi inaingia mdomoni, sio chuchu tu.
Si mnaona?
Sawa?
Si mnaona hii hapa? Mnaona hii picha hapa? Yaani mtoto hatakiwi kunyonya chuchu hii hapa. Mtoto anatakiwa hii sehemu nyeusi ya kwenye ziwa la mama yote iingie wapi? Iingie mdomoni. Ukimnyonyesha chuchu inapata nafasi ya kuingiza hewa hiyo ambayo tunasema sisi tunasema mtoto analia anaumwa chango, lakini sio chango, ni ile hewa inayofanyaje mtoto anayovuta wakati ananyonya. Kwa hiyo hii sehemu yote inatakiwa iingie kwenye nini? Iingie kwenye mdomo wa mtoto ili izuie ile hewa kuingia.
Mgeni rasmi katika maadhimisho haya, mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto ambaye ni afisa wa maendeleo ya jamii Bwana Joseph Mwaleba, akihutubia akina mama hawa anasema.
Kwanza, ninayo furaha kubwa kushiriki nanyi kwa maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani. Kwa kuzingatia umuhimu wa maadhimisho haya, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kupitia Taasisi ya Chakula na Lishe iliona kuwa ni vyema maadhimisho haya yawe yanafanyika kimkoa na wilaya. Kiwilaya, kata yetu ya Engusero imeteuliwa kuadhimisha wiki hii. Kwa hiyo ni msingi ya ulishaji wa watoto wachanga na wadogo, japo ugharimu kidogo, maziwa ya mama ni sawa na mlo kamili, kwa sababu huwapatia watoto nguvu na viburudisho na virutubisho vyote vinavyohitajika kwa ukuaji na maendeleo ya akili na mwili. Hilo naongezea hilo la kukatisha mtoto kunyonya eti maziwa yasianguke, ukipatikana ni tatizo. Tuko pamoja? Mtoto mnyonyeshe afikie Afya yake afikie ile wataalamu wanavyotuelekeza, kama ni miezi 6 au ni miaka 1 au miaka 2, kuliko mama unamkatisha eti maziwa yataanguka. Wewe utakula sahani hoja, mimi si mwanaume nakwambia ule sahani yako unachagua chakula kizuri kizuri cha mume wako. Hiyo sasa ni kujiletea matatizo. Tuko pamoja? Leo mnakula mayai? Mayai si mnamkangia mume wako? Tuko pamoja. Mayai si mnamkangia mume wako? Zile nyama nzuri nzuri tunahitaji ile nyama nzuri. Si mnampa mume wako? Na wakati wewe unanyonyesha maziwa mengine yanaenda kwa mtoto. Tuko pamoja? Baada ya kusema hayo, hiyo ilikuwa ni hotuba yake. Lakini tujifanye kama watoto wadogo, ukishaamua kuzaa unazaa. Usijifanye kama mtoto mdogo wa kusimamisha maziwa. Tuko pamoja? Baada ya kusema hayo mbalimbali pamoja na serikali, beba mtoto hospitali na yeye pia anaruhusiwa, anatakiwa kumpeleka kliniki mtoto, si ndio? Kumnyonyesha mtoto, kumpa chakula mtoto, naye alishe mtoto. Najua aweza kanyonyesha, lakini asaidiane na mama. Ule mgawanyo wa mali mnayopata nayo nyumbani, mgawane sawa, muweze kulisha mazao ya watoto vizuri. Mgawanyo gani? Mmepata mahindi gunia 10, mwanaume anasema ni yangu tu. Tuko pamoja? Mwanaume anasema ni yangu, mwanamke ustahili kugusa. Hicho kitu naomba kiishi, hakipo.
Mtazamaji, hadi kufikia hapa, huu ndio mwisho wa makala hii. Imeandaliwa na msimulizi wako Mohamed Hamada, ambapo shukrani za pekee ziwafikie shirika la Kinapa ambao wamechangia kwa kiwango kikubwa kufanikisha makala hii. Msimulizi wako ni mimi Mohamed Hamadi, hadi wakati mwingine.
Wewe.